Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali unazungumzia hawa ni klabu ya Young Africans. Kwa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa, bodi ya ligi ya Tanzania wameweza kutoa tamko lao kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea. Ni kama vile maji yameweza kufika kwenye shingo kwa kile ambacho kinachoonekana mpaka sasa, ikiwa imesalia takribani siku hapa nazungumzia siku sita tu kuelekea katika dabi ya Kariakoo. Mambo yanazidi kuwa mazito kadiri siku ambavyo zinazidi kwenda, huku tukiweza kushuhudia mambo yakiendelea kuweza kuwa mazito kwelikweli katika sakata hili. Watu hawataki kuwajibika kwa kile ambacho kilichoweza kutokea, lakini kuna watu wengine bado wanaendelea kuweza kushikilia msimamo wao. Sasa mapya ni haya ambayo yanayojiri, ambayo huenda yakafanya dabi ikachezwa ama isichezwe, pengine wasipoweza kukubaliana katika ile ambalo bodi ya ligi wamekwenda kulitangaza, na kama isipochezwa basi ni maamuzi haya ambayo bodi wanakwenda kuyatangaza. Utakwenda kujua hapa kila kitu mwanzo mwisho, kwa sababu taarifa kamili ninayo hapa mkononi kwa wakati huu, nikiweza kukujuza kile kinachoendelea katika bodi ya ligi kuhusiana na dabi hii. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu ano jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana na hili ambalo linaloendelea kwa wakati huu ndani ya kikosi cha mabingwa watetezi. Hapa nazungumzia klabu ya soka ya Young Africans juu ya kuendelea kudai haki yao kwa kile ambacho kilichoweza kutokea katika siku ya Machi, hapa nazungumzia 8 kwa kile kilichoweza kutokea wakati klabu ya soka ya Young Africans walipowaita Simba Sport Club njoni tucheze, lakini Simba Sport Club kupitia bodi ya ligi wakaweza kuonyeshwa kitendo cha kugomea mchezo huo. Bodi ya ligi ikatangaza kwamba mchezo umeahirishwa. Sasa kile kilichoweza kutokea, inaambiwa klabu ya soka ya Young Africans huko imepigwa chini, imepigwa za uso na bodi ya ligi katika mahakama ambako inaelezwa kwamba TFF walikuwa wakiweza kushtakiwa na moja kati ya watu wa Yanga ambaye ni Dr. Marwa wa Yanga, katika hatua inayoonekana kama mwendelezo wa kushindwa kwa klabu ya Yanga kwenye vita yake ya kupinga maamuzi yaliyofanywa na bodi ya ligi kuu nchini ya kuahirisha mechi yao dhidi ya Simba hapo tarehe 8 Machi 2025, baadaye kuipangia Juni 15 2025. Jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania Masijala Kuu ya Dar es Salaam leo tarehe 6 Juni 2025 amewapa ushindi TFF na bodi ya ligi na kuamuru gharama za kesi kulipwa na mlalamikaji ambaye mwanachama wa Yanga. Mwanachama wa Yanga Dr. Samuel John Marwa, mwenyeji wa Iringa, mwenye kadi namba hiyo, mkazi wa Iringa mjini, alifungua kesi namba 1994 ya mwaka 2025 katika Mahakama Kuu ya Tanzania Masijala Kuu ya Dar es Salaam, ambayo ilikuwa chini ya Jaji Mkwizu. Katika madai yake, Dr. Marwa aliomba Mahakama Kuu kuipa Yanga alama 3 na mabao 3 na pia kuzuia bodi ya ligi kuu kuipangia tarehe nyingine ya kuchezwa mechi namba 184 kati ya Yanga na Simba, mchezo ambao bodi umepangwa ucheze Juni 15. Jaji Mkwizu akinukuu vifungu kadhaa vya kanuni za ligi kuu, katiba ya TFF ambayo Yanga ni mwanachama, katiba ya Yanga ambayo Dr. Marwa ni mwanachama, Amesema mahakama yake haina mamlaka kuisikiliza kesi hiyo na mamlaka hayo yapo TFF, kasi na vyombo vingine vya soka ambavyo katiba ya Yanga imevitambua kuvitii na kuwataka wanachama wake kuvitii, kuvitambua na kutopeleka masuala ya mpira katika mahakama za kiraia, mahakama za kisheria za kawaida. Unaona bana. Yanga katika shauri hili inaelezwa kwamba kile ambacho kilichotokea kule kasi kila inaelezwa wakitaka kuweza kufanya maamuzi inakuwa tofauti kwa kile ambacho kinachoonekana, kwa sababu waziri mwenye zamana alishaweka wazi akasema ya kwamba itakuwa ni ngumu kwa serikali kuweza kutoa maamuzi kuhusiana na dabi, kwani kipindi watakapoamua kufanya hivyo basi bila shaka soka la Tanzania ndo hapo litakuwa mwisho limeweza kufikiwa kwa kile ambacho inaelezwa kwamba FIFA watatafungia mpira wa Tanzania. Lakini katika hatua nyingine, Jerry Muro, afisa habari wa zamani wa klabu ya Yanga, anasema ya kwamba dabi haichezwi na haitachezwa. Nitashangaa sana ikiwa ikitatokea viongozi wa klabu ya Yanga wakipeleka timu uwanjani tarehe 15 ikiwa TFF na bodi ya ligi haijatoa majibu ya hoja za Yanga pamoja na majibu ya uchunguzi waliofanya. Uzuri klabu ya Yanga imebarikiwa kuwa na viongozi wenye tafakari za mbali. Niwapongeze viongozi wetu, rais wetu Engineer Hersi pamoja na makamu wake Arafati pamoja na wanachama wote wa Yanga waliosimama katika msimamo mmoja kwenye hili sakata ambalo linaonekana kuweza kuwa ni zito kweli kweli kwa kile ambacho mpaka sasa klabu ya soka ya Young Africans wanasema ya kwamba kile kinachoendelea wanaendelea kuweza kuhakikisha kwamba wanapigania haki yao kwa kile ambacho kinachoendelea. Unaona bana. Lakini hadi sasa si Yanga wala TPLB aliyewasilisha barua ya maombi ya uwanja wa Mkapa. Meneja wa uwanja atoa taarifa hiyo akisema ya kwamba wakati ikiwa zimebakia siku 6 mchezo wa dabi kupigwa, mpaka sasa kupitia kwa kaimu meneja wa uwanja wa Benjamin Mkapa ambaye ni Rashidi Mujiza amethibitisha mpaka sasa hawajapokea barua rasmi kutoka timu yoyote wala bodi ya ligi kutumia uwanja huo. Meneja amesema hayo kupitia mazungumzo ambayo ameweza kusikika akisema ya kwamba kile kinachoendelea kwa sasa ni kana kwamba ni ngumu kwa wao kuweza kushuhudia hiki ambacho kinachoendelea kwenye hili sakata, wakisema ya kwamba wawezi bado hawajapokea taarifa ya kwamba Yanga atakwenda kutumia uwanja huo. Yanga wanaonesha kwamba bado endelea kushikilia msimamo wao na tarehe zinavyozidi kwenda mpaka sasa tiketi haziuzwi wala hakuna uhakika kwamba kuna mashabiki watatoka mikoani kuja kushuhudia dabi hiyo, kwa sababu ukizungumzia siku 6 katika maandalizi ya kutoka mji mmoja kwenda mwingine, lazima umefanya maandalizi ya kutosha zaidi. Kwa hiyo mpaka sasa inatia wasiwasi kwamba dabi itachezwa ama haitochezwa, na kama ikichezwa basi bila shaka huenda mashabiki wakawa ni wachache, kwa sababu tiketi zilizouzwa awali hazikuweza kumalizika tiketi zote. Kwa hiyo tusubiri kuweza kuona ni kipi kitakachojili katika sakata hili. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment.